Nimepitia, ukiona nimekuja saa hii usiku kwako, ni ile shida nimeona, nimepitia majanga, nimefukuzwa kama umbwa, kosa hata pakulala, nimeshindwa kuliko nilale nje bro. Naomba munistiri hapa tafadhali, nipate pakulala angalawe.
Bibi, sasa wewe unaona aje hiyo maneno kuhusu huyu ndugu yangu, tumsaidie aje sasa?
Kuhusu nini? Aje kwa hii nyumba ya 10 by 10 ama kuna nyumba ingine?
Sasa unaona amefukuzwa na ni usiku na ako na mtoto, tutafanya aje?
Hii nyumba ya single room atakuja kulala wapi?
Tumsaidie aje sasa?
Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi?
Mawili.
Niondoke ama aondoke?
Naomba unisaidie mandazi moja nipee mtoto wangu ndugu, tafadhali.
Niondokee hapa.
Unanimwagilia maji. Eh? Unanimwagilia.
Yangu. Waje.
Si uko poa.
Nikiangalia naona moyo wako uko na huzuni sana. Shida iko wapi?
Niko na shida sana ndugu.
Shida imetoka wapi?
Nimepitia makubwa, shida. Shida, shida hata sijui nianzie wapi. Nafukuzwa, nalala nje na mtoto kwa vibanda, namwagiliwa maji, na nyimwa chakula. Mi sijui nitaanzia wapi hata niende wapi. Sijui, naomba tu msaada, nisaidie hata mtoto akule, hata angalau tu hata uji.
Ukiamini kana kwamba hakuna neno linaweza mshinda Mungu, haya matatizo yote yanaenda kukuondokea.
Nisaidie basi Mungu.
Nitakuombea siku ya leo, na nikikuombea ukuwe unaenda kanisa na uamini kana kuna Mungu, na hiyo mashida yote inaenda kufika mwisho.
Naamini sana.
Na ukisoma katika Biblia, basi iko katika kitabu cha Mathayo fungu ni la 11 mstari wa 28 nasema, "Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha." Hiyo mstari moja inatosha katika kumaliza shida zako. Unaamini kana kwamba hiyo shida inaweza kuisha?
Naamini.
Hiyo shida inaenda kukuisha. Nitakuombea na nikusaidie na kitu kidogo.
Asante, naweza shukuru sana haki Pastor. Nisaidie haki.
Nitakusaidia leo, lakini naye kesho utasaidia mwingine.
Naamini hiyo.
Yeah.
Ni sawa.
Na nikikuombea nawe pia kesho ukaombee mwingine.
Ni sawa Pastor. Nitafanya hivyo nikifanikiwa nitasaidia mwingine na mwingine. Na
Yeah, iko sawa. Uamini kana kuna Mungu na ukae katika laini za Mungu, ndiposa ukaweze kuondoa katika haya matatizo yanayokufuata.
Ni sawa Pastor. Naamini.
Baba, katika jina la Yesu, sema ni asante kwa kuwa nimekutana na ndugu yako mahala hapa Bwana. Anayo matatizo yanayomwandama Bwana, enda ukapige mbele zake Bwana. Enda ukamtembelee na njia zako za kipekee Mungu ukiwa juu mbinguni Bwana. Enda ukamuondolee hizo matatizo zinazomfuata Bwana. Kama ni vita Baba, enda ukamuondolee ukiwa juu mbinguni Mfalme. Maana wewe ni Mungu, mtembea na njia zake ukiwa unastahili Bwana. Onekana hata kwa maisha ya huyu mtoto Bwana ukiwa juu mbinguni. Wapiganie wote kwa kuwa Mungu unaweza yote Jehova. Wapiganie watangulie popote waendapo wakakuone Bwana. Afungulishe njia zake kuanzia siku ya leo Bwana. Enda ukaonekana ukamuondolee katika hizi mataabu Bwana. Maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Mshindanie, mtangulie popote aendapo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina.
Ndugu yangu, nataka nikubariki na hii unga. Uende upikiwe ugali. Kwa sababu huwezi kula ugali bila mboga, nitakupea kitu kidogo.
Unaweza nisaidia aje?
Hiyo utaenda ununue mboga na utafute mtu akupigie. Na apigie huyu mtoto hata kama ni kauji.
Unaweza nisaidia.
Na mtakula mtashiba. Na Mungu atawaonekania na atawaondoa katika hiyo shida.
Nashukuru sana kwa kunisaidia Mungu. Siamini hata hii ni miujiza ya Mungu kunisaidia. Asante sana.
Ubarikiwe sana na ukakutane na Mungu.
Asante. Ubarikiwe hata wewe Pastor. Asante.
Asanti Mungu, kama ni wewe umenisaidia na unga na pesa, hata siamini, sijui nikulipe nini Mungu wangu. Asanti sana.
Ah, kwanza simama hapa. Umebeba nini?
Nimebeba unga ya mtoto baba.
Umebeba unga mtoto. Acha nione. Kwanza ni unga express. Wewe unapita hapo kuna madeni humu ndani hujalipa.
Ni ya mtoto naenda.
Siku ngapi unapita huku ulipi madeni huku ndani?
Kipata nitalipa.
Utalipa siku gani wewe? Kwanza mimi nakuangalia kwanza wewe.
Mimi najua.
Una hela kweli?
Sasa mbona unaingiza mikono kwa mifuko yangu?
Hizi vitu tunalipa madeni huku ndani.
Sasa ni nini?
Unaelewa? Tunalipa madeni humu ndani.
Hii nimepewa ninunue mboga.
Acha mambo ya mtoto. Tunalipa madeni humu ndani, sawa? Unanielewa? Siku nyingine ukipita hapa na kuitia wezi.
Sasa hii pesa nimepewa.
Ushanielewa? Acha mambo ya umepewa.
Nimepewa.
Siku nyingine ukilipa hapa pitia madeni. Kwenda kabisa wewe.
Sasa unga nipe unga basi.
Kwenda. Unadhani hii duka ya Red Cross hii? Enda kabisa, usiwe rudi hapa.
Nipe unga.
Ushanielewa?
Hii unga nimepewa.
Siku nyingine ukipita hapa na kupitia watu tunakutwanga. Kwenda kabisa wewe.
Sasa
Wewe maskini sana wewe ndugu.
saidia hata 50 bob wenyewe ni bai hata mtoto wangu jameni. Umeninyang'anya na nimepewa na pasta huko tafadhali.
Nakusaidia 50 ya nini wewe?
Umenitoa unga, umenitoa pesa.
Wewe kwenda, wewe maskini sana wewe. Enda. Nimesema uende, enda kabisa wewe.
Unanifanyia vibaya. Ni sawa tu, lakini sijui unanifanyia vibaya.
Ukirudi hapa na kutia watu tunakubonya wewe. Kwenda kabisa wewe.
Ya. Ona huyu jamaa. Huyu jamaa ni ule mwenye tulifukuzanga kwa plot.
Hata imagine nisikia na haraka kwa kibanda.
Huyu. Mimi hata nilisikia alikopa madeni. Akakopa madeni mpaka akashindwa kulipa. Ndugu yangu, tulikufukuza kwa plot. Fanya aje? Uko na wazazi nyumbani? Uko na kwenyu? Kama uko na kwenyu, siuende tu nyumbani. Okay, simu yangu iko na credit.
Sasa
Shika, pigia watu wa kwenyu. Angalau wakutumia fare.
mnaniuliza nini?
Uende nyumbani.
Si mlinifukuza kwa ploti nikatoka tu. Sasa shida ni nini? Tunaulizana na ninyi nini hapa?
Lakini sasa utalalaje kwa kibanda mpaka na haujali maisha ya mtoto?
Mnaniuliza nini?
Hujali maisha ya mtoto? Ndugu yangu.
Mnaniuliza nini?
Imagine hata tunafaa tupige sherehe juu tulifurahia kufukuza huyu mtu bwana. Huyu mtu alitusumbua akili, hata nafaa nipigie mdosi akuja
By the way, landlord, si ndo?
Akuje tupige sherehe.
Ndugu yangu, hata jali mtoto.
Mimi sijui nini.
Yasijawa wewe unaweza kukosa, lakini mtoto, maisha ya mtoto. Shika simu, pigia watu wa nyumbani, angalau wakuwekee fare, uende nyumbani. Shika
Mimi niliachana na nyinyi. Mimi
Huyu jamaa analala kwa vibanda.
kwa vibanda na mtoto.
sawa. Hamfai nyinyi, cheka tu.
Lakini tulifanya vizuri hapo, tukamfukuza. Hiyo nyumba ilikuwa inatupea stress my friend.
Endelea kunicheka. Endelea kunicheka.
Eta. Eta kabisa.
Hata lakini by the way, unaona huyu jamaa? Huyu jamaa aende.
Aende kabisa.
Aende. Kabisa aende.
Hii maji hata huwezi chemsha jamani wewe. Hebu chukua chakula. Hey, mzae, amka ukule.
Kwa sawa.
Kwani bado unalala?
Bado.
Kula.
Kwa sawa.
Napea mtoto chakula.
Eh?
Unasikiaje?
Tamu sana. Kwani mmenunua wapi hii kuku?
Kwani ile pesa ulikuwa umeacha ingetosha kuku na saa hii unakula kuku.
Ni tamu, tamu sana.
Ile pesa ilikuwa inafaa ikula omena, si kuku.
Ah, uliongezea?
Wewe Feva, kula haraka haraka, kesho ni shule. Ulale mapema, sawa?
Alale mapema. Niende shule.
Ni nani? Hebu nani?
Ni anko na mtoto wake.
Jesus Christ. Ametoka wapi saa hii? Hebu ficha hiyo chakula.
Kumbuke.
Nimesema mfiche chakula. Chukua chakula ufiche. Nimesema mfiche au masikio yako imeenda wapi? Ficha chakula. Uchumi mbaya.
Picha, picha.
Hebu ficha haraka haraka. Yaani ukakaa huko panguze mdomo haraka. Saa hii ni saa ngapi mtu anakuja kwa wenyewe? Hebu nipe simu yangu.
Nani huyo?
Wewe na huyo ndugu yako hawezi akakaa kwake. Saa hii ni saa ngapi?
Huyo ni ndugu yangu.
Saa hii ni saa ngapi? Ni saa ngapi saa hii?
Hebu acha ingie, acha ingie, ako na shida.
Wewe mtajipanga na yeye.
Acha ingie tu akule.
Nimekuambia mtajipanga na yeye, sikudanganyi. Hii nyumba mtaama.
Acha ingie. Acha ingie akule tu, haina shida.
Hakuna chakula iko wapi? Ulinunua chakula? Hiyo chakula ulinunua chakula?
Si kununua lakini acha ingie tu, ni ndugu yangu.
Usinitafute, usinitafute. Utaenda kumpikia chakula yako, usinitafute.
Haina shida.
Anko karibu. Ingia.
Habari zenu?
Nzuri. Nzuri ndugu.
Bro, uko aje?
Niko sawa.
Mambo.
Sawa. Karibu. Karibu kiti.
Karibu, asante, nashukuru. Kuna shida nilikuwa nayo kidogo. Shemeji, nilikuwa nataka unisaidie, niko na shida kidogo. Sijui kama utanisaidia.
Ni shida gani unataka?
Shida gani?
Mtoto ana njaa kutoka juzi, tangia ile siku mtoto hajakula. Naomba tu hata kama ni kachakula kama mnaweza kuwa nako kadogo, angalau nipe mtoto wangu aki asikufe na njaa. Naomba tu aki please. Ongea hata na shemeji aki please. Shemeji, naomba tu.
Wewe na hizo shida zako kila siku. Kwani hapa ni KFC? Hebu mniondokee kwa nyumba, nataka utoke nje. Hapa hata tujakula. Mimi nakunywa maji kutoka asubuhi. Enda ukawekee maji huko kwa fereji ukunywe na huyo mtoto wako. Mtanikoma kwa hii nyumba mkiwa na ndugu yako. Ulinipea pesa ngapi? 50 yenye ulinipea asubuhi, saa hii unakula kuku ndio nataka ndugu yako akule.
Huyu ni ndugu yangu jamani. Huyu ni ndugu yangu.
Alafu pesa ulinipea?
Acha akule.
We, tutakosana.
Chakula si kitu.
Umeona hiyo chakula? Chukua mali umeona ukule basi.
Sawa.
Ndugu yako my foot.
Lakini mama hufanyi poa. Chakula si kitu ya kunyimana. Yaani umefikia mahali unanyima anko na mtoto chakula, shwari. Chakula.
Chantel, Chantel.
Mama hufanyi poa, hivyo si poa.
Chantel, nimekuita mara ngapi? Ulikuwa umetoa pesa ya chakula?
Si poa lakini.
Nakwambia utamfuata.
Ai.
Yeah.
Shemeji, si mimi naona kabisa hii kabisa ni ugali mumepika shemeji. Ningepea mtoto wangu jameni, kweli atakufa na njaa hivi jameni, naona hivi. Si ni ugali yenye imepikwa saa hii yaki. Toto, kula hii jameni. Yaani kabisa una ugali tu shemeji, unaninyima hata kadogo tu nipee mtoto.
We ni kiziwi nini? Nimekuambia hapa tujapika. Hapa sio hoteli. Hebu amka utoke nje. Amka na huyo mtoto wako utoke nje. Nimesema utoke nje.
Shemeji, hii ni ugali.
Ausikii, toka nje.
Wacha niende shemeji, wacha niende.
Ehe, toka. Beta, toka.
Haina shida, twende mtoto wangu. Haina shida, acha tuhangaike.
Hebu chukueni chakula tukule. Chakula yake. Na mwenye hataki anipee yote nikule.
Anti mpe.
Mwenye hataki atajipanga. Hebu mkule, mwenye hataki kukula ajipange, ama uchukue umpelekee huko nje. Ungempea hiyo chakula yako ungekula nini? Saa hii unakula hapa ni kama ungekula nini? In fact naweza chukua hiyo chakula, unaweza lala njaa.
Huyu ni ndugu yangu. Haki huyo ni haina shida, huyo
Nimekuambia unaweza lala njaa, endelea kuniambia haina shida.
ni ndugu yangu bwana.
Na kama ni ndugu yako simfuate nje, mpelekee hiyo yako. Na nikuonya, unaweza kaa njaa wiki 3.
Sawa tu, wacha tukule, wacha tukule. Siwekee anko maji, nimbaie sukuma hapa akulie ugali kidogo tafadhali. Mwekee msichana wangu.
Sawa.
Chantel. Unajua nilikwambia utahama kwa hii nyumba.
Lakini mama, hivyo si poa.
Una filingi gas hapa?
Hivyo si poa.
Unanunua unga? Mtahama mkiwa na baba yenu. Stop.
Sio vizuri.